Info Channel. Subscribe now.
Poa poa, dakika kadhaa na Diva the Boss. Yes, tunazungumza naye mawili matatu hapa. Khalid Gangana kama kawa, endelea kusubscribe Gangana Info Channel hapa. Diva, habari ya kwako?
Poa, how are you?
Niko vizuri kabisa. Uko safi?
Sana, very very safi.
Tulisikia kwamba ni bora ulivyokuwa kwenye kujiajiri mwenyewe na kuchelewa kutoka kwenye ajira. Ukweli huo ukoje huu?
Kabisa, nilivyojiajiri mwenyewe kwanza natengeneza hela zaidi ambao saa nyingine unaona hamna makato mengi yale, sijui makato yaende huku huku, hakuna. My money is my money. So when I wake up I know kabisa I have a to do list. Naandika nitafanya wiki, nitafanya hiki na vyote, nikifanikiwa natia tiki, nisipofanikiwa naendelea navyo. Kujiajiri kuna makato mengi. Unajua sheria ya Tanzania sijui hizi NSSF zako upewi sijui mpaka miaka 50, all that, it's just a waste of time because that's your money. So I was like, huu muda napoteza huku, let me invest in this. So toka nijiajiri, yani I'm very happy. Nafanya kazi ninavyojisikia mimi na watu wangu tunafanya kazi, lakini hasa tunapiga kazi. But kuajiriwa sio kubaya kwa sababu nimetokea huko, nimefunzwa huko, but hakuna faida mimi naona. Utalipa tu nyumba, utanunua nguo, lakini ukiwa mfanyabiashara kuna investment ambayo unaipata, ni easy pia kuendeleza kitu chako ambacho ni asset zaidi. So mimi I'm very comfortable with that.
Sawa sawa. Na sasa hivi tunaona umegeuka upande wa kumsifu sana Diamond Platnumz. Na kama picha yake hapa ninayo.
Ladies and gentlemen, this is super duper star Diamond Platnumz. Anastahili sifa.
Ni kitu gani kinakufanya uweke rank namba 1, 2, 3 na kuendelea? Kwa sababu hata kwenye namba 2 sasa hivi umemweka Marioo, wasiwe wale ambao ulikuwa umewasifia baadhi nyuma kidogo, kina Harmonize, kina Kiba.
Marioo, kimuziki ya Marioo. Wakifanya vizuri nitawaweka. Yaani ukifanya vizuri mimi nakuweka kwenye namba. Ukifanya kawaida na kutoa na kuweka anayefanya vizuri zaidi. Kimuziki hamna anayemzidi Marioo kiukweli, uimbaji ule Marioo anaimba sana, anastahili namba 2. Namba 1 Diamond, he is a full package. Ana deserve that. Tuacheni sijui haters, sijui matimu huko sipo kwenye timu ya hate nini, but reality check, ana deserve that number.
Na hiyo umegundua sasa hivi, maana mwanzo ulikuwa humsifu yeye.
Mwanzo alikuwa na competition kubwa hasa, nilisema kwenye interview yako, mwanzo alikuwa kuna Alikiba huku vuta nkuvute, lakini aliweza kumanage kupambana zaidi to stay where he is right now. Wengi wanapambanaga vile afu wanaondoka, but yeye amekaa pale, yani he is there, amepambana ka stick there, kafanya ma investment manini. Kwa nini simsifu? Kipindi kile Alikiba hatari, lakini what else, sioni vitu ambavyo I was expecting him to do.
Na watu wanasema hii kumsifu msifu hii pengine ni uchao kutaka kuajiriwa Wasafi FM. Ikoje hii?
Wasafi mmiliki nani? Kama nataka mmiliki Wasafi nani? Yeye ni shareholder. Who is the owner? The owner.
Kwani mmiliki ndo anaajiri Diva?
I know mmiliki nikitaka namuomba, lakini mimi sitaki kufanya kazi kwenye radio. Nataka kama hivi nakuja fanya interview naondoka. Ukitaka ni host kitu chako nita host naondoka. Ile tena kama zamani radio. Sitaki kabisa.
Tuzungumzie ngoma ya Harmonize Attitude. Miezi kadhaa nyuma hivi ndio ambaye mtu ambaye ulikuwa unamsupport kwa kiasi kikubwa sana na uliwahi kukiri kwamba hakuna kitu ambacho ulikipata zaidi ya wewe tu kujitoa hivi.
Kabisa.
Kwanza ngoma ya Attitude unaizungumziaje?
Kali, ngoma kali sana ile. Ile nyimbo nzuri kiukweli. Video nzuri. Ila mambo ya views waache kununua views bana. Sisi tunataka tuone real.
Kwani yeye amenunua views na kati views zake ndo zilikuwa zimepungua na sasa hivi amepiga milioni 3 kwa siku moja.
Tena naomba nishike mwenye mic nijibu, naomba nijibu proper proper. YouTube system yao ina algorithm, ile algo your system, ukinunua fake views and false views, hasa kama your video is popular, wanaondoa. Wanaondoa kwa sababu ile ina detect. Ni sasa mtu ambaye anaenda kupima HIV anakutwa na HIV, hizo HIV ikasema una wakati unayo. So inafanya hivyo, ina detect. So baada ya makelele mengi, views sijui nini, watu ndo wakajazana sasa waone. Ndio umeona the number ime rise.
Kwa hiyo hata kuna baada ya kupiga kelele ndio maana watu wamerudi hivi sasa kuja kuangalia hiyo ni nini.
Watu wakaenda kuangalia. Watanzania
Lakini umeshangazwa milioni 3 kwa siku moja.
sijashangazwa, kawaida tu. Mbona Rayvanny alikuwa na 4.5 million in 2 days? Siku moja yeye, masaa tena ilikuwa 8 hours, sijui vitu gani. Kawaida, tena ilikuwa teaser tu. Mimi naona kawaida, yeye msanii mkubwa Harmonize ana deserve that number. Ila waache kununua views because ana deserve the number, so we need real numbers.
Na vipi na uliitwa polisi? Maana tuliona kwenye kesi ni moja kati ya watu ambao walitajwa.
Niliitwa, nilienda na sheria yangu kaandika maelezo nikaondoka. So kwa sababu ni issue za kisheria, siruhusi kuzidiscuss.
Mchongo, lakini bado upo.
Sema sijamkasirikia wala nini mwenzio. Unamjua Linda Ikeji?
Nigerian billionaire woman anafanya anachofanya mimi. Aliinvest in that, alijua kutakuwa na hizi, kutakuwa na kesi kwa wai, lakini alifocus kwenye kazi. So mimi nafanya kazi yangu kama mwanahabari huru, kutoa habari, kuwalisha walishaji wangu vitu wanavyotaka kuona. And that's what I'm doing. So mtu akienda huko poa, kuna wanasheria, I'll go. Yani sasa hivi niko kwenye situation ambayo siogopi hizi vitu because I know nilikuwa naenda wapi.
Na yote haya yanatokea kwa sababu wengine wanasema issues za kina Paula na Kajala ni malezi. Tutegemee nini kwenye mtoto wako? Utatamani naye aje kuwa kama Paula, utamlea namna gani?
Namtamani aje kuwa kama Paula. Paula mtoto mzuri tu, tofauti na wanavyomuona. Mimi personally nimeonana naye. She's young and beautiful. Nataka mtoto wangu awe hivyo, lakini sitaki mtoto wangu awe na tabia mbaya. Kuwa maarufu, yes. Nataka mwanangu awe brand ambassador, afanye hiki, lakini nitamlea mazingira ya malezi mazuri. Mimi kwenye kulea I'm very good at it. Sina mtoto lakini that's what I'm do. Lakini nitamfanya kama yani nitamweka mwanangu kwenye level za ubiashara, sio uhuni. Watu wanatofautisha. Kuna uhuni na kuwa maarufu kwa njia ya biashara. So nitambrand mtoto wangu huko. And I want people to understand umri wa Paula 18 years. Wote tumekuwa huko. Haushikiki ule. Mzazi inabidi tu uwe very careful. Kwa Kajala inabidi abadilishe mazingira anayomlea mtoto wake na jinsi anavyomlea mtoto wake. Kwa sababu anaweza kufanya jambo dogo tu, lawama zote zinaenda kwa mzazi. Wakati hivi ni vitu vya kawaida. Kuna watoto wana miaka 18 huko mtaani, Paula yani mbona Paula msafi? Yeah, so watu wasijifanye kama ndo hawana watoto wanaokosea kosea. Hapana jamani.
Lakini kile kinachotafsiriwa inaonekana mama kama amekosea hivi.
No.
Umeona hata baba mwenyewe amemind.
Mama amekosea ndio, kwa sababu ya lifestyle yake. She's a celebrity, atamdate you, atamdate you, atamdate you. These things are public. Unajua zinaenda public. Anakosea kwa sababu ana binti, kwa hiyo binti anajifunza nini? Yeah, ni kwamba tu Kajala anashindwa kuelewa kwamba I'm a star na anaishi na mwanae kama rafiki yake. Na hii nchi yetu Tanzania unajua tena. Lakini life is the way it is. Maybe ndio Mungu kaandika hiyo hivyo.
Kinachotokea kwa mitandao yako wengine wanatafsiri sivyo ambavyo unavyoishi. Picha kali, mahoteli makali, nini umetulia Masaki, manini manini.
Kwenye hoteli no.
Hiyo ikoje hiyo?
Kwenye hoteli mimi sio mtu wa hoteli. Masaki ni nyumbani kwetu. Tuna nyumba Masaki, tuna nyumba Mikocheni. Lakini Masaki pia mimi ninaishi Masaki na naishi Mikocheni. Ningetoka naye hapa ningekupeleka ninapoishi. Mingo, hebu mwambie ule mjengo cameraman wangu yule, njoo Mingo, asikuchukulie poa.
Mjengo bora ishi wewe.
Mingo ongea, huyu Mingo huyu.
Mingo Diva naishi maisha hayo ambayo tunayaona kwenye Instagram kwenye mjengo.
Kwa upande wangu mimi naona anaishi maisha yake, kwa sababu kibaya ni kufake life, ila huyu anaishi maisha yake, na ndio maana unakuta watu wengi Diva fake life, kwa sababu ukiwa unapiga picha kwenye nyumba kali.
Na Diva fake. Sio kama na yeye ndo wana ambao mkifika pembeni mnamsnitch.
No, mimi ni mshikaji wangu siwezi No.
Kwambia Diva una fake.
Nisikize. Diva anaishi nyumbani kwake. Akipiga picha ni nyumbani kwake. Sasa unasemaje ka fake?
Na hiyo mjengo ni wa kwako binafsi ama
Subiri, unamuona hapo reality, ngoja, ngoja. Unasema watu wanasema ni kwenye picha na live iko tofauti. Wewe unamuona reality hapa. Yaani sio picha, sio video, yuko hapa. Hebu mkosoe.
mjengo ni wako kabisa.
Jibu alichokwambia.
Mkosoe kwanza yeye.
Tunaanza anza nikosoe kwanza mimi.
Yaani tuanze hapa.
Look at me.
Amevaa saa original.
I am here. Yeah, this is original.
Subiri, amevaa saa original, amevaa pete original, amevaa nywele original.
Hapo hizo nywele zilizo mchezo mchezo.
Je, akikwambia ametumia milioni 5, milioni 3 kudeserve mwili wake, unaweza kukataa?
Kabisa original kabisa. Utakataa?
Wewe kama wewe.
Sio, yani hapa utakataa.
Kama huwezi kukataa, basi jua vitu vinavyozungumzwa na mashabiki sometimes. Mitandao iacheni tu. Ndio mitandao ni sehemu ambayo kila mtu anajisikia kuandika chochote anachojisikia, kwa sababu anaweka bando yake, simu ni ya kwake, kile kitu ni cha kwake. Lakini wewe ambaye unapewa hiyo taarifa, umeonana na Diva leo, huyu hapa, je, amebadilisha nini pale? Miwani au nini ambacho unaona kabisa ni fake?
Bwana
How do I
Kwa kama amevaa hicho kitu original.
Mwamba mwingine anasema huyo ndo Diva amekubali.
We, mwambie hapo muulize.
Ngoja tumalize kwanza.
Umeniona live leo.
Huyu mwamba atakuja kumalizia. Huyu mwamba atamalizia.
Tumalize mambo afu tuongee mambo mengine.
Haya maliza.
Mimi siamini huyu ndo Diva, mimi nilikuwa siamini huyu.
Umeniona live.
Wewe umekubali.
Nimekubali huyu ndo Diva.
Kwamba Diva ni kiboko.
Diva ni kiboko yao.
Diva bilioni 10 sasa hivi mari atafikia atatokea mtu kweli?
Bilioni 10 hiyo. 10 billion. Kabisa.
Muda unakwenda, mtu kweli atatokea bilioni 10 uchumi wenyewe.
Kabisa. Yeah. Wanatokea, mbona wewe message nimekuonyesha watu wanavyonitongoza vile. Bilioni 10, bilioni 10. Jamani watu wana kiu.
Swala la mtoto kuna kipindi sasa ulipata tabu hivi nini? Sasa hivi nini kinaendelea?
Nafanya treatment, so anything might happen.
Nafanya treatment zote, yani traditional, za hospitali, yani hivyo.
Hadi kwa waganga unaenda?
Not waganga, dawa zile, kuna dawa za kuchemsha wanakupa. Tena Wahaya wanazo nzuri, hata watu wa Tanga Wazigua huko wanazo. Yani Wazigua tena huko ndo kwetu kabisa huko Handeni wapi. Kwa wanakupa dawa ambazo wanasema za hata yule guy no alisema hizi dawa zinasaidia, try this.
Watu wanasema kwamba watu ambao inatokea hivi tatizo la kutopata ujauzito ni kwamba zamani watu walikuwa wametoa sana ujauzito wakati enzi zao za ujana.
Ujauzito haraka. Sio. Saa nyingine wanasema ni hormonal imbalance. Na wanawake wana matatizo mengi sana wanapokuwa wanakuwa. Tatizo linakuja pale unapoanza kukua, hauelekezwi baadhi ya vitu. Kama ya hormonal imbalance, kama unaanza kukua, unapelekwa wenzetu, mtoto akishaanza kukua anapelekwa, anakuwa na gyno special. Anakuwa kila mwezi anaenda kuangaliwa. Si huku tunaishi tu unakuja unaanza.
So kama ulitoa ujauzito?
Sijatoa ujauzito. Ila nishaifanya kupata miscarriage actually inaitwa.
Hujawahi?
Once, only once. Yes.
Mwamba tumjui.
Ah, mwamba mumjui.
Diva, shukrani sana. Pamoja. Oya, bilioni 10 si kitoto.
Gangana Info Channel. Subscribe now.